Kuna mtu ndugu yake alitangaza mauti. Kuna mtu ndugu yake alitangaza mauti. Kuna mtu mahali hapa ndugu yake kanena ashikwe mapema. But I'm here to declare the servant of God. Nimekuja nibadilishe hiyo. Nimekuja nigeuze hiyo kupitia kwa hii madhabahu na kupitia kwa hii sadaka. Nimekuja nibadilishe. Ndio huyo kule nyuma, ndio huyo kule nyuma. Kuna mtu ndugu ya dada yake alisema ataenda mapema. It is not your portion. Kuna mtu mahali hapa, sister uliyezaliwa naye akasema, wewe ndio nina target, hata kama umeokoka nikuweke chini nifaidike ama nitajirike. I'm here to cancel it. Niko hapa ni cancel hiyo, niko hapa ni cancel hiyo, niko hapa niweke X, niko hapa niweke X, ndio huyo kule nyuma, niko hapa niweke X na nilipe X. Kuna mtu alinenewa na pasta aliyemwamini sana kwa maisha yake. Hapa ni wengi, wengine ni waombezi au kutoa sadaka vile walitaka, au kutoa fungu za kumi vile walitaka. Oh my God, au kukubali mambo zao vile walitaka. Ninaambiwa mahali hapa ni wengi ambao wengine ni watu wanajiita watumishi, lakini nakuja nipandia ha, ninapigana na hizo madhabahu zao ambao walikuweka wakasema, hata kama ulitoka uendi mbali, hata kama ulitoka utaishi. Ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao. Kwa hii madhabahu ni wengi, ni hao wanatembelewa, ni hao wanatembelewa, ni hao wanatembelewa, wanauliwa na makuhani, wanauliwa na manabii, wanauliwa na mitume. Niko hapa leo ningeushe, niko hapa ningeushe, niko hapa ningeushe, niko hapa ningeushe. Mtu wa kwanza ndiye huyo, mtu wa pili ndiye huyo, mtu wa tatu ndiye huyo, wa nne ndiye huyo, wa tano ndiye huyo. Kwa madhabahu waliambiwa watakufa na makuhani, wakaambiwa wataishi, watahangaika. Ripa shata la boze. You may not know this. Ni kweli mulimpenda wewe kama mwanadamu au kufunuliwa siri hii, lakini kwa sababu haukutaka shughuli zake, kwa sababu haukutaka kile alisema, akadikilia kutoishi kwako, akanena kutoishi kwako, na maana ako na mamlaka na ako na authority. Ndiposa unaotanga ukikimbizwa na serikali ama na maaskari, huyo ndiye huyo ndiye huyo huwa anakufuata. Nimekuja nitikilie kwamba na mimi niko na mamlaka ya mbingu, nina mamlaka ya mbingu, niko na mamlaka ya mbingu, nimetuma nikuokoe kwa huyo nabii, kwa huyo mtume, kwa huyo kuhani ambao alinena kwa anga yako na kwa maisha yako. Shh. Touch them. Touch them. Touch them wherever they are. Watu kama hawa Jehova, watu kama hawa kwa hii madhabahu, Yesu niokolee wao, okoa maisha yao, okoa maisha yao, okoa maisha yao. Ndiye huyo mtu wa kwanza anaokolewa, ndiye huyo wa pili anaokolewa, wa tatu anaokolewa, wa nne anaokolewa, wa tano anaokolewa. You are not in dying, you are not in dying. Haukufi wala watoto wako. You are not in dying in whichever means. Hautakufa kwa njia yoyote ile, iwe ni ajali watatuma, iwe ni magonjwa watatuma, iwe ni nini watatuma. You are not going to die in the name of Jesus. Ni kwa sababu kuna watu walikufunga na wakasema uendi mbali. Mtu akikwisha si kwa maisha yake inakuwa imesahaulika, historia yake imesahaulika, kazi zake zimesahaulika, familia yake imesahaulika. But I'm here to tell you today ya kwamba ni kufufuka, ni kufufuka, ni kuishi, ni kufufuka, ni kuishi kwa jina la Yesu, ni kufufuka. Oh my God. Kuna watu ninaambiwa pia kwa maisha yao walipatana na watu ambao wamejichanganya, waliolewa na watu wamejichanganya, wakafanya uchumba na watu wamejichanganya, ambao wako na mapepo, na baada ya kugundua na kuondoka, wakasema tutabaki kukufuatilia hadi tukuweke chini. You are here. You are here, ninakuona.
Wengine hata bado hawajaelewa na hawajatambua, lakini leo Mungu anatambua. Rika riba shando rika talaboza. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Ninapohesabu mara ya kwanza hadi mara ya sita, ya saba, declaration ya kwamba you will not die. Your life will never be cut short. Watoto wako, uzao wako, hata kama ilifanyika siku zingine ama miaka ilipita, Mungu amekwisha sikia kilio chako. Mungu amekwisha thibitisha kwamba katika ibada ya siku ya leo, dhabihu hiyo ambayo umeiachilia mahala hapa itanena kwa uzao wako, itanena kwa maisha yako, itanena kwa mke wako, itanena kwa mzee wako, itanena kwa mchumba wako. Kuna malaika anatembea kwa hii madhabahu, malaika wa ufufuo, malaika wa kukanzo kifo na kuleta ufufuo. Kuna huyo malaika, kuna huyo malaika, malaika wa kuondoa mauti na kuleta uzima. Kila mtu ainue mikono yako. I wish saa zingine mtakuwa mnasikiza kile na operation kwa hii madhabahu ya kucancel premature death na kuleta uzima, afya na uponyaji, afya na uponyaji. Mara ya kwanza katika haya madhabahu, mara ya pili katika haya madhabahu, mara ya tatu katika haya madhabahu, mara ya nne kwa haya madhabahu, shelebaboza, mara ya tano kwa haya madhabahu, shekelebaboza hikoribai, mara ni ya sita kwa haya madhabahu, mara ni ya sita kwa haya madhabahu, mara ni ya sita kwa haya madhabahu. Kuna malaika atatembea akikanzo na akifufua. Ndio huyo mara ya sita, riapaboza, ndio huyo riapazoka. Mara ni ya sita, tuko pale kwa hiyo anga ya kwamba malaika atatembea akikanzo, akikanzo mauti, akikanzo mauti, akirivasi kwa maisha yao walioinua na kuleta uzima na kuleta ufufuo. Mara ya saba, ndiye huyo, ndiye huyo, ndiye huyo. Take it. Take it. Take it. Take it. Moto, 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 moto. Wata experience kwa mikono yao, wata experience kwa vichwa vyao, wata experience kwa miguu yao, wata experience, wata experience. Moto all of us shalababoze ketereba rinai sheketereba. Yesu ribai, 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 ribai. Yesu ribai, ribai, ribai. Yesu ribai rababoze ketereba. Ninangeusha, ninangeusha, nina kanzo yote mipango hiyo, nina kanzo yote mipango hiyo. Ndio huyo malaika anatembea kwako wewe, anatembea kwa nyumba yako, anatembea kwa watoto wako, anatembea kwa ndoa yako, anatembea kikanzo, anatembea akimalizana na hiyo maroho, na hiyo maroho. You are not nest in your family, you are not nest in your family. Sio wewe wabaa, sio wewe nesi, you are not nesi, sio wewe nesi. Nimekuja nikatae. Ndio hiyo tu Mungu anatenda. Pokea nguvu za kuishi maisha marefu. Pokea nguvu za kuishi miaka mingi. Pokea nguvu za kushinda makaburi ya kwenu, kama vile mtume alishinda akabakia kwa boma mzima. Andikilia hiyo neema, pokea. Na siamini wataniondoa, never. Siamini wataondoa uzao wangu, never. Siamini watakuondoa wewe ambaye ni mtoto wangu wa kiroho. I cannot believe it. Pokea Hata
Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena,
Hakuna mwingine tena kwa maisha yako kama Jehova. Aletaye uzima wa milele. Unitetee Jehova, utetee kanisa lako, tetee watoto wa hii madhabahu.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna, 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 hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Tuseme hakuna mwingine tena, hakuna, hakuna, hakuna kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Tuseme
Hakuna mwingine tena
hakuna kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Tuseme
hakuna mwingine tena
Ninahitaji upokee tu kwa nafasi uje ukishika mkono wangu,
Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena Baba wa mbinguni.
unipatia tu mkono ukirudi.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Tuseme
Hakuna mwingine tena,
Utanipatia tu mkono na kuna kitu Mungu atafanya kwa maisha yako.
Hakuna mwingine tena, Yesu kama Baba wa
mbinguni.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Tuseme
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna Take it. Eh, Hakuna mwingine tena.
Yes.
Mbinguni.
Take it.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni tena.
Jesus. Take it. You are not in die early in the name of Jesus.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.